Naitwa Furaha Mabeyo kutoka Fanikiwa Microfinance. Mimi nahusika na mkopo kwa dhamana ya kadi ya gari. Kwa upande wa product hii, mimi ni head of product. Kwenye hii product yetu kwa kweli Watanzania kwa kiasi kikubwa sana naweza kusema wamenufaika na hii product. Kwa sababu tukiangalia hali halisi ya kiuchumi sasa hivi kila mtu ana uhitaji wa pesa. Hivyo basi wateja wetu wamekuwa wakinufaika sana na mikopo yetu kwa sababu mikopo yetu sisi ni haraka. Kama ambavyo wamesema awali waliopita, ni ndani ya masaa 12 au chini ya masaa 12. Inategemea mteja umeleta dokumenti zako kwa haraka kwa kiasi gani. Hata ndani ya masaa 6 kama ukiwa umeshaleta documents zote unakuwa umepata mkopo wako. Sisi mkopo wetu huu kwa mara ya kwanza ndio utaweza kuona tunahitaji vitu vingi kutoka kwako wewe mteja. Lakini kwa mara ya pili ukija, naamini kuwa baadhi ya vitu vyako vingi tutakuwa navyo sisi. Kwa hiyo itazidi kuchukua muda mfupi sisi kuweza kukupatia wewe mkopo. Pamoja na hilo pia tumekuwa tukifurahi kwa sababu tunapomhudumia mteja mmoja, tunamhudumia vizuri. Yule mteja mmoja anaenda kututangazia soko kwa mteja mwingine. Hivyo basi wigo wa wateja wetu wamekuwa ni wengi sana. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ujio wetu pia hapa tunatamani tuzidi kupata wateja wengine, kwa sababu lengo la Fanikiwa ni kufanikisha ndoto za Watanzania. Tunaamini kuwa Watanzania wote, kila mtu anatamani, let's say leo natamani nije kumiliki katika maisha yangu biashara fulani. So Fanikiwa Microfinance iko kwa ajili ya kutoa zile ndoto za Mtanzania kupeleka kwenye uhalisia.
Naitwa Alphonse, natokea Fanikiwa Microfinance ambao ni loan officer au afisa mikopo kwa dhamana ya kadi ya gari. Mikopo tunayoitoa ni kwa dhamana ya kadi ya gari kuanzia milioni 1 mpaka milioni 30. Leo hii tumekuja hapa kuwapa habari kwamba mikopo yetu ni nafuu na inapatikana kwa urahisi sana. Ndani ya masaa 24 utakuwa umepata mkopo.
Naitwa Chakikula Cheki Barabona, ni afisa mikopo au loan officer wa kampuni ya Fanikiwa Microfinance. Tuko mbele zenu waandishi wa habari pamoja na umma wa Tanzania na walioko nje ya mipaka ya Tanzania kuwafahamisha product yetu au nini kampuni yetu ya Fanikiwa Microfinance inachokifanya. Ukweli tumeweza kuwafikia Watanzania na baadhi ya mikoa tumeshafika, ofisi zetu ziko mahali pale, na tumefanikiwa kuwa na wateja wengi sana na mzunguko wetu ni mzuri sana, na walio wengi wamefurahia sana product hii ya mikopo kwa kadi ya gari, na kila mteja anayekuja harudi nyuma, na wamekuwa wakitutangaza vizuri wateja kwa huduma tunazozitoa. Tunatoa huduma nzuri sana ikizingatiwa kwamba mkopo wetu unatoka kwa muda mfupi sana, ni masaa 12 mpaka 24. Kama mteja atakuwa amekamilisha kila kitu kinachotakiwa, ni muda mfupi tu anakuwa amepata fedha.
Sisi endapo tunakutana na mteja kama huyo, kwanza kabisa kabla hatujampatia mteja mkopo, tunataka kwa kampuni yetu sisi iko kwa ajili ya kuendeleza mtu anayeenda kufanya biashara na sio kumpa mtu aende akaanzishe biashara. Na hata kama mtu anaenda kuchukua, anakuja kwetu kuchukua mkopo, anaenda kuanzisha biashara, lakini lazima awe na kipato kitakachomwezesha kufanya ile biashara yake na kufanya rejesho letu. Hata kama atashindwa kwenye ile biashara, lakini still tutaweza kufanya appraisal, tuweze kujua mteja yule ana cash flow nzuri, ataweza kufanya rejesho. Na pia kwenye upande wa kusema endapo kama mteja atashindwa kulipa ule mkopo, sisi ili tukupatie mkopo lazima tunakuwa tumeangalia kuna yule mdhamini wako na wewe mwenyewe. In case of mteja wewe umeshindwa kulipa, tunaamini mdhamini una mahusiano naye mazuri, na mpaka amekubali yeye kuwa mdhamini wako, ina maana anaamini wewe utafanya lile rejesho. Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi toka hii product ya mkopo kwa dhamana wa kadi ya gari imeanzishwa, sasa hivi tuna miaka 3. Tuna wateja zaidi ya 2000 mpaka sasa hivi ninavyoongea, na pia mzunguko wetu unazidi kuongezeka kila itwayo leo, kwa sababu huduma yetu sisi ni bora.
Huduma yetu sisi ni bora na tunatamani hadi leo tumekuja hapa huu ujumbe uweze kuwafikia Watanzania wote. Tunaamini watu wanakuwa na uhitaji sio tu wa kwenda kufanya biashara. Mtu ana biashara lakini kuliko atoe sehemu ya mtaji wake kwenye biashara, let's say akalipia watoto school fees, ina maana obviously ile biashara itateteleka. Lakini pia sisi tuko kwa ajili ya kumsupport. Tunatamani biashara yake iendelee kufanya vizuri, so tutampatia mkopo still biashara iendelee na afanye rejesho kupitia mshahara na still watoto wake wameenda shule. Kwa mara ya kwanza toka tuanzishe hii product tulijaribu kwanza, tulisema tuanze kwanza kwa Dar es Salaam tuone ni jinsi gani itafanya. Na tulivyoanza Dar es Salaam tulikuwa na branch moja tu ambayo ile ya Morocco, ile ndo mama kwa hii product. So baada ya kuona wateja wapo wanaitika na wanafurahia huduma yetu, tukaenda Moshi, tukaenda Arusha, tukaenda Dodoma, na sasa hivi tumefungua hiyo branch nyingine hapa Mwenge kwa sababu tumeona uhitaji wa wakazi wa Dar es Salaam ni mwingi sana sana. Kwa hiyo ile huduma ya ofisi yetu ya Morocco inashindwa kuwahudumia kwa wakati wateja wetu. Ndio maana tukafungua pia Mwenge na tumefungua hizo ofisi zingine. Kwa hiyo plani yetu kuanzia January mwakani tunataka tufungue Mbeya, Arusha, Tanga, Morogoro. Hizo ndo mikoa ambayo tayari tumesha ipoint. Tunatamani hii huduma yetu ifikie kila Mtanzania. Kwa hiyo tunaenda tunaanzisha ofisi taratibu. Hatuwezi from nowhere tukasema tu leo tunaanzisha mikoa yote at par. Tumejaribu kuselect taratibu, tuone hizo branch ni jinsi gani zitafanya, wateja wataitikiaje huko, ndipo tuweze kuongeza ofisi zingine kwa mikoa mingine. Ningependa kuwasihi wateja wetu ambao tayari wameshakuwa ni wateja wetu, hata wale ambao wanakuja kuwa wateja wetu baada ya kusikia ujumbe huu kutoka kwetu leo hii, waje tu kwa wakati, wasiogope. As long as wewe ni Mtanzania, unajua unajishughulisha, unaweza kufanya lile rejesho, basi usisite kuja kukopa. Na ili uwe mteja mzuri sisi kwetu, kwa mara ya kwanza tunapokupatia mkopo na ukalipa kwa wakati, hata kama utafanya gari yako let's say ina qualify kupewa let's say milioni 6, lakini ukalipa vizuri, kwa mara ya pili tena ukaja ukahitaji mkopo na ulilipa vizuri na ukaniambia madam, mimi nahitaji let's say milioni 10, lakini gari yako inakupa milioni 5, haina shida. Mimi niko kwa ajili ya kufanya wewe uweze kutimiza malengo yako. Sitaki kukupatia pesa ambayo unaniambia naenda kufanya biashara 1 2 3, afu nikupe hela ambayo haitoshi ile kukidhi hitaji lako. Kwa hivyo nitakupa ile amount, ila nitarejea ule mkopo uliopita, uliulipa kwa kiasi gani na kwa namna gani. Kwa hiyo tu niwaambie ndugu wa Tanzania, Fanikiwa tupo kwa ajili yenu. Karibuni sana.
Fanikiwa Microfinance,
Pamoja kwa lengo moja.
Fanikiwa Microfinance,
Pamoja kwa lengo moja.
Fanikiwa Microfinance.
Pamoja kwa lengo moja.